Njia mojawapo iliyotufanya injili haiendi sana, no love in a church, no love to Christian. Kanisa kwa kanisa wanachukiana. Yaani ni bora ufungue baa, Wakristo watakuunga mkono, sio ufungue kanisa alafu kuna mchungaji mwingine ana kanisa jirani. Yaani ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona kama vile ume... Sikiliza, watu ni wengi sana na injili bado hatujaihubiri vya kutosha. Unafikiri kwa nini wachungaji kwa wachungaji wanalimana? No love. Mmoja anajiona yeye bora kuliko mwingine, lakini Yesu alituelekeza akasema, kila mtu na amthamini mwenzie kuliko yeye. Kitendo cha Yesu kuvulisha watu miguu na kuwaosha, manake alikuwa anawaambia ukitaka kunitumikia, manake you have to value others more than the way you value yourself. Manake unatakiwa kumwona mtumishi mwingine ni wa thamani kubwa more than you. Itakapofika wakati ukajiona wewe ndio unastahili kuhubiri Injili na wewe ndio unafaa, dhehebu lako ndio bora kuliko madhehebu yote, tayari you are done, umeishiwa, upendo umeondoka. Manake you have to love others and to let them come to your church with love, sio kuignore other church, sio kuignore other pastors. Bwana Yesu asifiwe.